Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika kipindi cha kujifunza zaidi kuhusu maswali yaliyo katika somo la tatu. Somo la juma hili linasema Injili ya milele. Ninakukaribisha tujifunze zaidi maswali yaliyotokana na somo hili. Jina langu ninaitwa Catherine Ruben, nipo na Kaka Basil, Kaka Charles, Kaka Esron pamoja na Kaka Eli. Na kwa kuanza tutaanza na ombi kutoka kwa Kaka Esron. Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako. Saa hii tumeketi miguuni pako kujifunza maandiko matakatifu. Vuvia akili zetu ili yale ambayo tazungumzwa hapa yalete utukufu kwako na yakawafikie wengine na wakavutwe kwako. Kwa jina la Yesu, amina.
Tunajifunza ya kwamba habari njema lazima ihubiriwe ulimwenguni kote. Na kama mtu mmoja mmoja, kama mshiriki, lakini pia kama kanisa mahalia na waaminio ulimwenguni kote, tunatumia njia gani katika kutimiza ile agizo la Yesu Kristo? Karibu Kaka Basil.
Asante. Danieli alitabiri ya kwamba katika siku hizi za mwisho maarifa yataongezeka, na moja ya vitu ambavyo tunaviona katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi ni kusema kweli maarifa yameongezeka, watu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, teknohama nadhani kitu hiyo, teknolojia imeongezeka kwa upana.
Teknolojia
Kwa hiyo kutokana na ile mizunguko ya watu kutoka sehemu moja nyingine.
inakuwa.
Kwa sasa hivi injili hii inaweza tunatumia vyombo mbalimbali. Kwa mfano kama kanisa la Adventista wa Sabato tuna channel mbalimbali za huko Instagram, lakini pia tuna redio tunatumia. Kwa mfano Tanzania tuna ile Morning Star Radio, hapa yenyewe Central tuna Hope Channel ndio, lakini hata sisi wenyewe kazi tunaifanya nadhani tunairekodi pia, ni moja ya nyenzo ambayo tunaitumia
Channel.
Yes, katika kuwafikia watu wengine.
kwa ajili ya kusambaza ujumbe.
Lakini pia tuna simu zetu, magrupu ya kanisa, yes, WhatsApp, Telegram tunayatumia.
Exactly, WhatsApp, yeah, Telegram, yeah, ndio.
Sasa ikiwa tuna nyenzo nyingi kiasi hicho na njia nyingi za kuwafikia watu, ni kitu gani kinatukwamisha katika kuwafikia wengine? Kwa sababu ukitoka tu nje kidogo, hata hapo Bagamoyo wapo watu ambao hawamfahamu Yesu. Ni kitu gani kinatukwamisha ngali tuna njia nyingi, na ukilinganisha na kipindi cha wakati wa wanafunzi wa Yesu, tunaona kina Mtume Paulo kwenye kusoma kwenye kitabu cha Wakolosai 1:23 wanasema waliwafikia watu wote angali walikuwa wachache. Ni jambo gani linatukwamisha? Karibu Kaka Charles.
Asante mwenyekiti. Agizo liko pale pale katika Mathayo 28 mstari wa 19, Yesu basi enendeni wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika juma hili ni moja ya maagizo ambayo ujumbe wa malaika watatu unatueleza kwamba tuenende ulimwenguni kote.
Kote
Sasa tunakwama wapi? Katika fungu hili linatuonyesha kwamba kwanza tunatakiwa twende, lakini hata mienendo yetu ibadilike.
ibadilike.
Sasa tabia zetu nazo ni kizuizi cha watu kutokupokea Injili. Tunaweza kweli tukawa na vyombo vya habari vizuri vyenye kuruka masafa marefu vizuri kabisa, lakini kama mienendo yetu watu wanatutazama, wanatujua kweli kwamba hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini wanajua tunapoishi, wanajua tunachokula, wanajua. Kwa hiyo kama ujumbe utatubadilisha sisi, ni rahisi kubadilisha na wengine. Lakini kipi zaidi kinachokwamisha? Mitume wenyewe waliambiwa na Yesu. Yesu alisema kwamba katika ile Matendo 1 mstari wa 8 anasema kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuijia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ili tuweze kufikia hizo nyanja zote kuanzia mahali tulipo mpaka mwisho wa ulimwengu, tunahitaji nguvu, na nguvu hiyo ni Roho Mtakatifu. Lakini katika kitabu cha Ufunuo 1:10, Ufunuo ambaye Mtume Yohana aliandika, je, ni kitu gani alikuwa nacho? 1:10, Yohana 1:10.
1:10 inasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Ndio.
Niendelee?
Hapo hapo kwamba anasema nalikuwa katika roho. Kwa hiyo Yohana hata kipindi anaandika ujumbe wa ufunuo ambao kimsingi umebeba ujumbe wa malaika watatu ambao tunatakiwa tufikie kabila, lugha, jamaa na taifa na ulimwengu kwa ujumla, alikuwa katika roho kipindi anaandika.
Taifa.
Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu kama ilivyokuwa kipindi anaandika huu ujumbe.
Kweli.
Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu na akisha kuja mienendo yetu itabadilika kimsingi. Asante mwenyekiti.
Amina. Amina. Karibu kaka Eli kwa nyongeza.
Ni kweli agizo la Yesu Kristo kwa mitume wake ambao tunaamini na sisi pia ni wanafunzi na tumetumwa, ilikuwa ni kuenenda katika ulimwengu mzima. Lakini ukianzia nyuma kidogo, maelekezo yake anasema nimepewa mamlaka ulimwenguni kote, lakini si ulimwenguni tu, amepewa mamlaka na amepewa mbinguni pamoja na duniani.
Mbinguni. Duniani.
Sasa tunakwenda kwa sababu tunatambua yule mwenye mamlaka.
Ndiyo.
Ikiwa leo akiingia mtu katika nyumba yako na akitangaza, atatangaza kwamba nimeingia kwa sababu ya jina la fulani. Kwa hiyo utatambua na kujisalimisha chini ya mamlaka hiyo kwa kutambua yule aliye nyuma ya mamlaka. Kwa hiyo ujumbe wetu unapaswa kuwa unatanguliwa na yule mwenye mamlaka. Kwa hiyo ni Yesu Kristo na Kristo pekee. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba mara kadhaa ameandikiwa. Ukiangalia katika somo la juma hili tulilojifunza katika siku ya Ijumaa, anasema ameandikiwa mara kadhaa akiulizwa kama ujumbe wa haki kwa imani kama ni ujumbe wa malaika watatu, naye amesema ndivyo, ni sahihi, ni ujumbe huo.
Ijumaa.
Na mara kadhaa kanisa letu Waadventista wa Sabato au jamii ya waaminio imekuwa ikichukuliwa kama ni watu ambao wanashika matendo sana kuliko neema. Lakini tutambue kwamba ni Kristo na Kristo pekee ndio anapaswa kuhubiriwa. Na ujumbe huu unatangaza neema ya Kristo. Ukiangalia katika kitabu cha Tito sura ya 2 fungu la 11 mpaka 13, anasema neema ya Mungu imetokea kwa wanadamu wote.
Imefunuliwa
Na ina sababu kwa nini imetokea.
Ni kweli.
Imefunuliwa kwa ajili ya kutufundisha tuache ubaya. Kwa hiyo neema, tukikumbuka kama tulivyojifunza, ni zawadi wanaopewa wale wasiostahili. Kwa hiyo kwa sababu tulianguka dhambini, tulipewa hiyo neema. Na kwa ajili ya neema hiyo inatufundisha sasa tusitende ubaya. Na hapo ndipo sasa tunajifunza kushika hizo amri au hizo sheria, sio kwa sisi tu kwa kutaka, ila kwa sababu tayari tumeokolewa. Lakini tunaona rehema ya Kristo kwa sababu alikufa msalabani, na hivyo rehema yake inatusaidia kama ambavyo tukiangalia katika kitabu cha Waefeso, tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni kwa kumwamini Kristo, lakini vile vile tunaambiwa si kwa matendo yetu ili tujisifu. Na kwa uokovu wa Kristo, rehema yake inatusaidia sisi kutopata adhabu, ambao anasema kwamba hakuna tena hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu.
Katika Kristo.
Asante.
Amina. Karibu sana. Sasa tunajifunza pia kwamba tuna injili ya milele. Je, hii injili ya milele inabeba kitu gani iko cha umilele? Ni kitu gani ambacho ni cha umilele ambacho kinapatikana katika hii injili? Karibu kaka Ezra.
Asante na amina. Kama tulivyotangulia kusema, juma hili tumekuwa na somo ambalo lina kichwa kinachosema Injili ya milele. Hii Injili tumeona sababu zinazoifanya iwe ya milele. Ni kwa sababu imehubiriwa tangu Adamu, tangu kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha mwisho itahubiriwa mpaka Yesu anaporudi mara ya pili. Sasa ni nini cha milele kwenye hii Injili ambacho tunapaswa kukielewa? Cha milele kwenye hii Injili ni Yesu ambaye ndiye mhusika, ambaye ndiyo kiini cha Injili, ambaye tangu tangazo la Mungu kwa Adamu kwamba nitaweka uadui, ndiyo ahadi ambayo tulipewa, ambayo ndiyo tumaini letu sote sisi. Inakuwa ya milele kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Tito sura ya kwanza fungu la pili anasema Katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Kwa hiyo tumaini letu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo katika somo hili au katika injili hii ya milele, kiini chake au kinachoifanya ya milele ni Yesu Kristo ambaye ndiye mhusika mkuu kwenye injili.
Amina. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu alikuwepo kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa na ataendelea kuwepo hata baada ya kumalizika kazi ya ukombozi atakaporudi mara ya pili duniani, na tutakapochukuliwa kwenda kuishi tena katika makao ya milele tutakuwa naye.
Naam.
Kwa hiyo na ile tabia yake ambaye yeye alidhihirisha, tabia ya Mungu, tabia ya upendo, neema na rehema vitaendelea mpaka tutakapokuwa huko, haitakoma.
Ndiyo.
Ndugu mtazamaji, ninakukaribisha zaidi tujifunze. Tumejifunza mambo kadhaa kwamba tunazo njia nyingi za kuwafikia watu ikiwemo vitabu. Tuna vitabu vingi sana ambavyo kanisa la Adventista Sabato tunaamini Mungu amejifunua kupitia nabii wake Ellen G. White, kwamba tuna vitabu ambavyo vinamfunua Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nayo ni nyenzo ya kuwafikia watu wengine. Lakini ikiwa hatutavisoma sisi wenyewe, maana yake itakuwa ni vigumu pia kuwafikia wengine. Tuna vijuzuu mbalimbali ambavyo tuko navyo, kwa hiyo ni nyenzo pia ya kuvitumia. Tunapokuwa tukivigawa, tusisahau kuvisoma, maana inatupasa tubadilike sisi kabla ya kuwafikia watu wengine. Nikukaribishe tena wakati mwingine katika tafakari zaidi, na ninakuombea kwa Mungu akubariki, uwe na afya njema. Tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya kujifunza zaidi. Basi na kwa kufunga nimkaribishe kaka Basil kwa ombi.
Amen.
Karibu.
Baba uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa yale ambayo umeweka katika mioyo yetu kuweza kushare na watu wengine. Tunaomba Mungu neno lako kwanza likawe likatubadilishe sisi ili wengine waweze kuona tabia yako katika maisha yetu. Tunaomba haya machache kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen.